Karibu mtizamaji wa Mtwara Online TV na kukaribisha katika kipindi chako pendwa kabisa cha Sasambu za Mwanadada Blandina. Leo tumepata bahati ya kuwepo eneo la Kianga Miseti, mji mzuri kabisa wa kizamani wa kiasili, na leo utapata nafasi ya kukutana na msichana ama mzee wa ujanani. Naye hapa uzuri ya kwamba jamii na watu wake, nami ndio jamii kwa ujumla. Karibu. Naye sambamba bega kwa bega, na nikimtizama macho yake hapa mwenzangu ana uwanja jicho, tabasamu la kutosha, kipenzi changu.
Dada, nimejaa tele kama pishi ya mchele. Nieleze.
Nayokueleza hapa bwana, jamii jifunze, lakini tujue namna kuishi na ndoa zetu na waume zetu kwa ujumla. Wanaume wa zamani walikuwa wakirudi nyumbani wanarudi kwa ishara. Ni kweli pana uwiano hapo?
Tena kwa ishara kweli dada. Mwanamume wa zamani haji tu kama anakwenda kutupa taka porini. Anakuja kwa ishara. Wewe mwanamke uliye ndani unajua kama mume wangu anakuja. Aiza anamtuma mtoto, mwambie bibi nini nimefika. Aiza anatanguliza kiatu, amekubali mwenyewe kuvaa mguu mmoja, kila kitu kina mgeuko.
Kwa maana ipi?
Maana yake wanawake hawatui ndoa, mwanamume hatui ndoa. Wao ni kazi yao. Madhali kuna kitchen party, basi wakishafupwa pale, kila mtu kapata madoti na madoti, huyo anaondoka, yani mshafupwa. Ndoa tena ya nini? Kule ndoa haipo.
Ndoa inapatikana vipi?
Kwa mapenzi kwa wale watu wawili.
Mapenzi kwa watu wawili. Mapenzi si ndio hayo, mmeshakubaliana na mahali imetoka. Yapi yanaendelea kuhusiana na kutui ndoa?
Si hoja hiyo dada.
Hoja iko wapi mpenzi?
Hoja ipo kuaminiana. Na mapenzi akiingia watatu sie penzi tena, limeshaisha. Kwa hivi mwanamume na mwanamke wanapopendana hatoshi balozi wala hatoshi mwenyekiti. Niambie.
Naam, mpenzi mtizamaji wa Mtwara Online TV, hayo ndiyo mahaba. Ndoa haina balozi watatu wala mwenyekiti wa mtaa wala mtu wa nyumba kumi. Ndoa ni ya watu hawa wawili. Bado tunaendelea, endelea kuburudika, endelea kujifunza, endelea kuyajua yanayohusu kutui ndoa. Narudi kwake kumuuliza kutui ndoa kuna maana gani?
Asante dada. Nieleze dada.
Niambie. Ndoa wanaitui vipi?
Na dada, ndoa hata wewe Blandina ulipo hapo, kungwi wako nitakuwa mie. Kungwi wako nitakuwa mie, mwanamshuru mzee Oga, ili nikupe mchepuko uliyechepukwa zamani, si sasa hivi. Sasa hivi dada, kuna ndoa. Mvalie mwanamme ushanga mweupe kiunoni, anakuambia hiki kitu gani? Na zamani sasa tukivaa ushanga mweupe kiunoni, hapa tukivaa vitu kama hela,
Fedha vilikuwa vina maana gani?
hiyo inaitwa visumuni, vile ndo vya kwanza. Unaingia kitandani na mumeo, kwanza unaanza kuweka pale nguo.
Bwana kasharudi hapo.
Allah kibaru we, sijui nikwambie nini. Ndo anakuuliza hiki nini. Sasa wewe mwenyewe kwenye kumueleza ndo unachezesha. Ndo hivyo ba.
Unachezeshaje?
Kiuno dada, mpaka shanga hii inateremka chini ikadondoka. Kwa hivi sasa hivi mambo hayo hayapo. Wameshayaficha ficha, wameshaficha ficha walikoweka. Lakini mwanamke hasa aliyetimia kama umri wangu mimi nilio hapa, mimi nina miaka 75 kati. Kwa hivi hakuna anayetaka kuniambia ya kwa mume yule alikuwa hivi, hapana. Atanambia jinsi ilivyo, alafu mimi namkatia kamba. Namueleza sie hivyo, kuna 1 2 3 4 5.
Naam, mwanaume anaporudi nyumbani, nikirejea katika namna ambavyo umenizungumzia kwamba anaweza kumtuma mtoto kitu ama kuleta fimbo ama kiatu.
Ya.
Maana halisi ya kurudi pale, au mwingine akirudi huwa anafanya hii ilikuwa inaashiria nini na ilikuwa inajengaje sasa kwa wewe mwanamke ambaye uko nyumbani?
Kwa mle ndani ulimo watu wanasema kwa lugha yetu ya Kimakonde, ngojombwe alikwata. Toa kilichowepo akukute wewe kama wewe.
Toa kilichowepo.
Toa kilichowepo pale ndani, na ndio maana wanaita kuchichimula. Mume anaporudi muulize habari za kazi. Kuna mtu kankela. Uliza habari ya kazi, mume wangu jambo.
Atakueleza tu ya kuwa mimi nilikutana na fulani, yule bwana fulani hana adabu. Ameniambia 1 2 3 4 5 6. Mume wangu. Watu wenje walivyo kwa hivi pole. Si aje nyumbani ayakute makali, aende nje ayakute makali. Si kawaida yake. Mpoze mume, na ndio mapenzi.
Mume anapozwaje?
Ulimi dada kuulaza. Anakoa unaitika. Sijakuita. Asante baba.
Kweli ndoa tamu hasa ukijua kuitekeleza. Na ina muda wake. Nataka kujua hapa ambayo anaendelea. Mume anapokelewa vipi pindi anapofika nyumbani? Tayari ushasikia kuchichimula. Anapokelewaje pindi unapokutana naye, sura yako sura yake?
Lazima utabasamu. Si kununa tu kama umekutana na mizigo. Pale wewe unatabasamu mbele ya mumeo. Anarudi kazini mumeo. Wewe usinune. Hata kama alikukela mtu pembeni. Yaani uwe utabasamu, mume wangu uko wapi? Mume wangu nipo. Mume wangu karibu, kama umeshapika hujapika. Hata maji msalani mwambie tayari. Taula nishaweka. Aende akaoge. Na kama umepata kula, mpe ale huku unaongea naye. Huku unalembusha jicho. Mume wangu wewe. Akirudi pale wako. Kulembusha dada. Umlembushie macho, sio kumkazia utafikiri mnapigana malungu.
Wanarembuaje macho kwa mfano?
Dada, sijui nikwambie nini. Hata wewe mwenyewe unaelewa. Jicho isha tuliweka kama wala degedege. Halo.
Hebu nigongee basi kile kigoma changu.
Hebu niambie dada.
Nigongee kwanza kofi.
We.
Asante, hiyo ndo Kianga Miseti. Mwanamke wa zamani, mwanamke wa kisasa, ama msichana wa zamani alikuwa maridadi haswa na anaonekana mashuhuri akiwa na uwezo wa kuvaa vazi la kanga. Kwako Mwanashuru ama bibi bomba, bibi Mwanashuru, umaridadi wa mwanamke katika vazi la kanga wewe unauzungumziaje?
Hakuna kitamu kama mtu kuvaa kanga mwanamke.
Hakuna kitu kitamu kama mwanamke kuvaa kanga.
Na hasa mbele ya mumeo ndo unatamba. Kuna kanga imekaa kanga ya ndani. Alafu kuna kanga ya kuvaa kama kawaida. Kanga ya ndani ni nyepesi sana. Hiyo hata kama kitandani panda nayo na mumeo. Alafu kuna kanga kama unaiona hii inaitwa asila ya mkizi.
Hasira ya mkizi.
Baba kutoka baharini akajitupa ndani ya mtumbwi akaenda kuliwa.
Na katika vazi, katika kanga ambazo mlikuwa mnanunua, mlikuwa mnachagua, mnaangalia maneno au mlikuwa mnaangalia urembo wa kanga namna ambavyo umepangiliwa?
Tunaangalia maneno. Maneno yale ndio unayapenda. Kila meli ikitoka lazima tununue. Na kanga dada za tangu enzi na enzi. Acha ya uhuru na 51 na hiyo iliyowepo, achana nayo. Ya kuchukua kanga niliyekata mimi tangu na ntini na makumbi. Watu wanasema ntini na makumbi.
Na makumbi.
Makumbi na
Hapana.
sasa nitakueleza
Mwali si mai.
miaka ambi niliongea cha kuidopea nkai. Miaka ndo unakata kanga hizi 12,000, 8,000.
Wanasema usile zambarau ukaja kunidharau. Hii kanga ilikuwa inatumika mahali gani?
Hiyo inakutumikia ndani ya nyumba yako au kwenye shughuli.
Je, kanga kweli ilikuwa inamteka mume kwa sababu ya neno tu liloandikwa?
Dada, sijui nikuambie nini mtoto, hujaolewa eh? Sasa nakwambia kungwi wako ndo mie. Kanga inamteka mwanamume tena we wa watu apindukie, lakini madhari umevaa ile kanga inaitwa sikujibu mpaka siku ya ukweli. Leo sitakujibu mpaka siku ya ukweli.
Lakini je, vazi la kanga lilikuwa zinaweza kutengeneza uchonganishi kati ya jirani na unaweza kalivaa likampa message kwa jirani yako?
Sana, na mtagombana na mkagombana, lakini mwingine hajui, mwingine hajui, mnaweza kugombana kwa vazi ulilovaa kanga ile na maandishi walioandika. Kumbe maskini kule walikoandika wewe uwepo, wanaandika wenyewe wanavyojua, lakini mtu itamuuma.
We, Wewe kwa umri wako mpaka sasa hivi sanduku lako lina kanga doti ngapi?
Sijui la kukwambia sina. Na kama nitakufa leo au kesho, watagawana watoto mpaka wakashinda. Na kanga mimi doti za kinkoroni. Siweza kisasa za nkoroni. Doti 1000 ndani ya sanduku. Kuna sanduku tatu.
Sasa kuna tabia ya mtu labda akakuchukulia mume, mmekutana kwenye mashughuli. Sasa hivi tunajua tunaibishana kupitia miziki ya taarabu. Lakini kwa upande wenu nyinyi mlikuwa message unaipelekaje kwa yule ambao umemuibia mume, na kati kipindi hicho vazi lenu lilikuwa la kanga?
Hilo zamani ikiogopeka. Huwezi ukamchukua mume wa watu alafu ukajigamba. Dada, siku mbili tu utakuwa na wazimu. Utakuwa mwenda wazimu siku mbili tu. Ujigambe na mume wa watu. Basi ilikuwa na nikampata na nikaenda naye. Dada, siku mbili tu. Hiyo taarifa nakupa. Si ombi hilo, taarifa. Nakwenda.
Wa Mtwara Online TV, huyo ni Bibi Bomba au Bibi Mwanashuru. Umepata nafasi ya kumsikiliza japo kwa uchache, lakini kumbe kitu ambacho mimi nami pia nimepata nafasi ya kujifunza kwamba ukiiba mume wa mtu hutakiwi kujigamba, na ndio maana wengi tunashindwa kufanyiwa mazuri. Lakini pia kumbe zamani ilikuwa wako ni wako, akiwa ndani wa kwako, akitoka si wa kwako. Cheza namba ya kwako, namba tasa, namba shufwa, namba wetini. Inagawanyika kwa moja bila baki, tunazungumzia namba tasa. Kwa majina naitwa Blandina Emmanuel Mpepe, mama wa Sasambu kupitia Mtwara Online TV. Tunawakaribisha wadhamini lukuki katika kipindi chako pendwa kabisa. Karibuni kushare na sisi katika wafanyabiashara na vitu kama hivyo na vitu kama hivyo. Naam, asante sana kutokea Kianga Miseti. Mimi sina la ziada, tukutane tena panapo majaliwa Mwenyezi Mungu. Keep watching Mtwara Online.